Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara, John Heche ameweka wazi kuwa chama hicho kiko tayari kushiriki uchaguzi mkuu wakati wowote kuanzia sasa endapo tu kutafanyika mabadiliko ya msingi katika mfumo wa uchaguzi nchini. Akizungumza mbele ya wananchi na wafuasi wake wa chama hicho katika uzinduzi wa programu ya Chadema Family uliofanyika Musoma mjini mkoani Mara, Heche alisisitiza kwamba chama hicho hakina hofu yoyote kuhusu uchaguzi bali kinataka uchaguzi huru na wenye kufuata misingi yote ya haki. Heche ameeleza kuwa hata kama mwenyekiti wa chama hicho taifa Tundu Lissu atakuwa gerezani wakati wa uchaguzi mkuu, bado watawasilisha fomu ya kugombea urais kwake gerezani kwa imani kuwa wananchi ndio watakaomchagua bila kujali alipo. Kama yatafanyika mabadiliko ya kweli, basi hata Lissu akiwa gerezani tutampelekea fomu, atajaza akiwa huko huko gerezani, wananchi watampigia kura na mwisho wa siku atatoka akiwa rais, alisema Heche huku akishangiliwa na wafuasi waliokuwepo. Heche aliongeza kuwa wananchi wa Tanzania wanahitaji mabadiliko ya kweli, mabadiliko ambayo yatahakikisha uchaguzi unakuwa wa wazi, unaozingatia misingi ya kidemokrasia na si wa kuratibiwa kwa maslahi ya upande mmoja au kwa hila za kisiasa. Aidha, Heche amesema Chadema haiwezi kukubali tena kushiriki chaguzi zote ambazo hazina tija wala mwelekeo wa haki, akisisitiza kuwa chama hicho kimejipanga zaidi kisiasa, kisheria na kimkakati kuhakikisha Watanzania wanapata uongozi wanaoutaka. Amewataka wafuasi wa chama hicho na Watanzania kwa ujumla kuendelea kuwa na imani na Chadema, huku akiwahakikishia kuwa kama mazingira yatakuwa huru na haki, wataibuka na ushindi wa kihistoria hata kama wagombea wao watakuwa gerezani.